Barua tatu za kuijenga ndoa yako. Ndugu zangu, tambueni kuwa ninyi ni vitulizo vitiao vichochezi na ni vituo pekee vya furaha kwa wanaume zenu. Pia vile vile nawazawadia sifa maridhawa ya kuwafanya ninyi dada zangu kuwa ni mapambo kwa waume zenu. Mtume anasema katika hadithi yake, ili kuwadhihirishia uzuri wa pambo lenu, anasema: nimependezeshwa mimi katika dunia yenu wanawake na vitu vizuri vilivyosalimika na uchafu. Hivyo ni juu yako kutumia mwili wako na ufundi wako na dua kwa Mola wako ili kumtuliza mume wako na kuboresha ndoa yako. Wala usijishushe thamani. Mdogo wako bado anakuamini. Wahi kumpa vitu hivi, utatulia. Wahi kumpokea mumeo arudipo nyumbani. Hili ni jambo dogo kwako, lakini ni kubwa katika kujenga ndoa yako na kuyakuza mahaba ya mume wako. Kuwa haraka na simamisha shughuli zako mara tu arudipo mumeo na kuingia ndani. Usogelee mlango wako na ufungue kwa upole na ujaze furaha uso wako, na mdhihirishie tabasamu na mapambo yako na uzuri wako. Kisha kiamishe alichonacho katika mikono yako na kumkumbatia mume wako hadi aipate harufu ya mapambo na manukato yako. Kisha geuza uso wako na umkisi kwa mahaba mume wako. Na epuka kuwapa kazi hiyo watoto wako au wafanyakazi wako wa ndani. Utaharibu ndoa yako. Mwandalie chakula kizuri mume wako. Jua kuwa katika vitu vinavyomleta mume au vinavyomteka mume wako ni tumbo lake mwenyewe. Mpikie chakula kizuri kilichokorea utamu, na hata kama si kitamu sana, basi kitizishe utamu katika maandalizi yako. Kaa karibu yake pindi anapokula na kugusana naye kabisa. Mwangalie kwa mahaba na muandalie kwa mapenzi. Ukamate mikono yake na umnawishe kwa mkono wako, huku ukivisugua viganja vyake kwa ulaini wa viganja vyako. Atajiona au utayaona majibu ya jitihada zako. Kuwa naye karibu, na ni vyema kula naye na kurishana naye. Mlishe mumeo naye atakurisha, na usiache kumnawisha na kuifuta mikono yake na kitambaa kilichokuwa laini, na hata ukikosa tumia hata kanga au kiganja chako. Utaijenga ndoa yako. Wahi kumpa jimai mume wako, yani mpe haki yake ya ndoa. Dada yangu, ndugu zangu, wanandoa wenzangu, usiwe goigoi katika tandiko la mume wako, na wala usiwe mvivu kumtelekezea mume wako haja ya ndoa yako. Usimbanie wala kumpitishia wakati wa hitaji lake, hali ya kuwa upo salama na haupo kwenye nisafi yako wala hedhi yako. Hilo litakushushia mapenzi kwa Mola wako na kuumiza moyo wa mume wako. Unaposhindwa kumpa mapenzi mume wako, tambua unamuumiza mume wako. Mtume Muhammad anasema hivi: mwanaume anapomtaka mkewe haja, yani jimai, basi ampatie na kumfuata hata akiwa jikoni au kwenye tanuri la mkate, aache na amfuate mmewe. Acha uzembe, ndoa ndi mahaba. Ndoa ni yako na huyo ni mumeo na wewe ni mke wake. Fikiria, kuna wanaume wengine wanatoka huko waliko wakiwa na haja ya jimai. Anakuja kwako ili apate mapenzi. Anapofika kwako wewe unakuwa uko busy na mambo mengine, badala ya kuingia chumbani kumsalimia mume wako na kumsikiliza, wewe upo busy na mambo mengine. Hivi vinawaumiza sana wanaume. Wanaume kwa mwanamke anachohitaji ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kama chakula kwake na ndicho cha msingi zaidi. Basi kwa leo niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu. Karibu tena siku zijazo.